Nimegundua kitu kimoja ambacho inawezekana hata hao ambao walikuwa wanakuja hawakupata elimu ya kutosha kuja kuelimisha wengine. Hapo palikuwa na shida. Unapokwenda kumwelimisha mtu, lazima kile unachokwenda kumwelimisha uwe umekijua vizuri. Hii ilipelekea wakati mwingine wanapokuwa wakijibu maswali yalikuwa yanazidi kupotosha zaidi. Ninadhani kama ikikupendeza, hawa wahusika viongozi wote, inawezekana ukae nao tena, wapate elimu, wakupe picha halisi nini mawazo yetu, kwa sababu bahati mbaya sana unakuwa na kiongozi ambaye unategemea unakwenda kusikiliza wageni kutoka halmashauri, halafu wakitoka yeye hayuko na hao watu wa halmashauri. Yaani ina maana hivi, unakuwa na viongozi ambao wanakaa ODC. ODC inapitisha mradi ni mzuri, lakini ukimaliza ODC anakuja kwetu, badala ya kutuelimisha yale mazuri waliokubaliana, anaanza kusimama upande wa wawili watatu wanaopinga. Nini? Kwa kawaida mimi kama mimi nimekuchagua mbunge, ukinifinya kidogo kwamba hii haifai, kwa sababu nimewekeza kwako, najua kabisa hii haifai, lakini kumbe bahati mbaya wewe mwenyewe huna uelewa wa kutosha. Kwa hiyo ninaomba wakati mwingine viongozi mnapotaka kuja kwa wananchi, mjiridhishe vizuri na viongozi mnaokwenda nao kwa ajili ya kujibu maswali. Otherwise, mimi binafsi ninaamini nia mlio nayo ni njema sana, isipokuwa kwa kawaida mradi hata sidhani kama kuna mradi wowote mzuri ulioanzishwa tangu uhuru wetu mpaka leo kama haukuwa na maumivu. Miradi yote kwa kawaida inapoanzishwa huwa ina maumivu. Ndio maana huwa tunajengana kisaikolojia, maumivu hayo tutakabiliana nayo namna gani.
Sasa watu ambao walijikita kule wengi sana wataathirika. Tunaposema mradi huu ni wa serikali na miundombinu inakuja ambayo inagharimiwa na serikali. Serikali ni raia yoyote aliyoko Tanzania, hivyo atakuwa huru hata mtu wa Kilimanjaro, wa Mtwara, wa Mbeya kuja kulima pale, na sisi tukakosa. Haya machache na mengineyo watakayosema wenzangu, tunapenda uyaelewe na utusaidie kutunyoshea.
Uisaidie halaiki hii. Najua hata yule mwenye kinyongo, mwenye huzuni, mwenye uchungu, mwenye kilio, itakuwa ndiyo tumaini lake. Nalo naomba kusema kama ifuatavyo. Najua uwezo ulionao ni mkubwa sana. Kwanza mbunge, pia ni waziri, umeaminika mara mbili. Umeaminika kwa wananchi, umeaminika na Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, tusaidie kitu hiki. Hawa watu au sisi watu tuko matabaka haya manne. Kuna Kihanga, kuna Idofi, kuna Kipagamo, kuna Kikula. Hawa watu au sisi watu tuko kwa idadi kamili, kila mwenyekiti anayeongoza mitaa hiyo pamoja na serikali ya mitaa na wajumbe wake. Na wewe nafikiri ndio njia uliyopita. Nikuombe sasa, kupitia idadi ya watu hao, tunaomba hati Miliki ya maeneo unayetuhakikishia kwamba tutakuwa ni sehemu yetu ya matumaini ya kubadilisha maisha yetu tutakayoishi pamoja na vizazi vyetu vyote.
Kikubwa ambacho nataka kuelezea ni aina ya miradi ya umwagiliaji. Miradi ya umwagiliaji ni miradi ya kijamii na wahusika wakuu ni wananchi wenyewe. Na kwa jinsi miradi ya umwagiliaji inavyoendeshwa kupitia sheria ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, kwanza kabisa katika kila mradi wananchi wanatakiwa waunde umoja wa umwagiliaji. Na katika umoja wa umwagiliaji ndio utakuwa ni kama taasisi wa kuendesha ile skimu yao wakati wa ujenzi na wakati wa baada ya ujenzi. Na katika kipindi cha ujenzi, ili kuhusisha wananchi moja kwa moja, inabidi kuunde kamati ya ujenzi ili kuweka mambo wazi. Kwa katika ujenzi, ile process ya ujenzi itahusisha wananchi pia, watapewa elimu kwamba ni kitu gani kinajengwa, kama kunakuwa na vitu vinahusisha simenti, vinahusisha nini, basi watapewa elimu, wao wanakuwa ni wasimamizi wenyewe. Na hii ni kwa nini? Baada ya mradi waweze kusimamia wenyewe wananchi. Sasa hichi kilichotokea hapa leo ni haki yenu kupata elimu, lakini pia lazima tumshukuru Mheshimiwa Waziri. Mradi umeshakuja, je, tukataa tukubali? Kwa sisi ni kupata elimu, na hii elimu tuweze kuipata, Mheshimiwa Waziri alishatoa maelekezo kwamba kuna miradi ambayo ya umwagiliaji inaendelea na tuna zaidi ya miradi 786 na ambayo ipo katika ujenzi ni miradi 146. Kwa hiyo hichi kinachotokea hapa, kuna sehemu ambayo watu wanatekeleza masuala ya ujenzi. Kwa hiyo kwa sababu ameshatoa maelekezo Mheshimiwa Waziri, ni sisi wenyewe tujipange, watu gani wa kwenda na mradi gani wa kwenda, ili tuweze kupata elimu. Je, kabla ya ujenzi hao watu walipewa kitu gani? Walipewa elimu gani? Na je, katika ujenzi vitu gani vinafanyika? Kuna watu ambao wanalima. Je, wanapisha vipi mradi wakati shughuli za ujenzi zinaendelea? Ambapo nadhani watu wengi waliuliza. Kwa vitu vyote mshapata elimu, mtakuwa na uwezo wa kuumiliki mradi kwa sababu ni wa kwenu. Huu mradi sio wa kwamba ni wa Mheshimiwa Waziri au ni nyinyi wenyewe, ni kwa ajili yenu, ila ni fedha inayowekwa pale ni ya serikali ili muweze kusimamia na iweze kuwa na nini na maendeleo. Na nini tunahusisha, nimesema mtakuwa na kama umoja wa umwagiliaji na ile kamati ya ujenzi ili kuweza kurahisisha muweze kukubaliana. Bwana, wewe una ekari 2, si ndio? Huyo ana ekari 3, na huku kutakuwa na miundombinu. Kwa lazima muwe na mashauriano na kukubaliana kwamba kama miundombinu ikipita, huyu atapisha hivi, atafanya hivi, na mradi utafanyaje? Utaendelea. Kwa hiyo hichi kitu kinachofanyika hapa sio kwamba ni kitu cha kwanza kwenu. Zidi kupeana elimu. Baada hapa watu watapewa elimu, wataelewa mradi na mtaona faida yake. Na katika utekelezaji wa miradi ya umwagiliaji, sisi Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambapo tupo chini ya Wizara ya Kilimo, lakini tunashirikiana na mhusika mkuu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri. Mkurugenzi yeye na sisi ndo tunashirikiana, sababu ndo anajua maeneo haya. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba mradi unakuwa endelevu na unaenda vizuri. Kwa mimi niwaondoe wasiwasi kwamba hatua mwanzo iliyoenda ni sawa, mlikuwa na wasiwasi, lakini kwa sasa hivi kwa kushikana na halmashauri tutazidi kuwapa elimu ili mradi muweze kuuelewa, kwa sababu mradi ni wa kwenu nyinyi, sio wa mtu mwingine. Kwa elimu ni jambo ambalo tutalifanya na tutahakikisha kwamba, kwa sababu muda ni mdogo, mtu anaweza sema kuna nyumba kuna nini, si ndio? Itakiwa twende kwenye mradi tuonyeshane kwamba unaona hii ramani, kuna ramani tumeziweka pale. Ile ramani inaonyesha eneo la mradi na inajieleza vizuri. Kwa hiyo mkipita utaona uhalisia wa mradi na ile mipaka ilivyo, na kwamba bwawa litakuwa wapi, soko litakuwa wapi, miundombinu itapita wapi, basi hicho kitu tutakiona halisia. Kwa hiyo majibu mengine yote yapo pale, ndio kuna majibu ambayo ni
Mimi niwaombe, hakuna maendeleo bila maumivu.
Hakuna. Na maumivu ya hapa wala sio maumivu ya kukufanya ukose unachokitaka. Wewe ndio utakaa kwenye eneo, ninyi ndio mtao control mradi uendaje, nyinyi ndio mtao sema pajengwe vipi, pawekwe vipi, paendeshwe vipi mpaka mradi uishe. Upite wapi kwenye eneo, maeneo yetu, wapi tusubiri, wapi tuanze saa ngapi na wapi tumalizie. Ninyi wenyewe kupitia kamati zenu. Kama kuna mtu amekuja akakwambia unajua A, unajua B, mimi najua. Niliongea na kiongozi mmoja akaniambia, sasa nyinyi mmezuia watu hata tusiuze humu, si tutaishije kama tutakuwa hamna kuuziana? Nikamwambia nisikilize, hakuna mtu atayezuia kuuza na kununua. Kama mtu ameamua kuachia eneo lake apate hela, ana jambo la kufanya likamchongee laini, auze aende akachonge laini yake. Hakuna mtu atayeingilia hilo. Nisisitize, hofu haina haja kwenye jambo la msingi kama hili. Mimi ndio ninayejifunga hapa. Kwa nini? Kwa sababu na uhakika na kinachofanyika na matokeo yake na tija yake. Niwaambie na nikaze sauti ili mnielewe. Nawaambia hakuna atayegeukwa. Nisikilizeni mimi, hakuna atayegeukwa. Na niwaambie kitu kimoja, naomba niwasikilize. Nilisema mwanzo hapa, hili jambo linaweza likawa linaonekana ni jambo ambalo, lakini kesho, nasema tena, kesho hili jambo mtaona tija yake. Ni jambo la maana kuliko mnavyofikiria. Tatizo letu ni kwamba kuna watu wanapeleka mbele maslahi yao binafsi kuliko ya wananchi. Ukiona mtu wa namna hiyo, huyo ndio tapeli. Ukiwa kiongozi, beba dhamana ya uongozi, simama na uongozi wako, usiyumbe. Uwe tayari kubeba madhira ya uongozi, uwe tayari kubeba lawama ya uongozi, lakini simamia unachokiamini. Unielewa? Kwa hiyo mimi ninasema nitamlinda kila mwananchi aliyopo hapa. Mtu ambaye anategemea kumdhulumu aanze kukata tamaa kuanzia saa hizi. Mtu anayetegemea kuchukua eneo la mtu aanze kukata tamaa kuanzia saa hizi. Tunachotaka ni watu wajengewe miundombinu, watu walime na wamiliki maeneo yao. Mmeomba hapa, kuna mtu hapa amesema basi tuhakikishie. Tena akasema vizuri sana, akasema tuhakikishie hati ya maeneo yetu kwanza. Wataalamu nyinyi hamwezi kuyatambua, au halmashauri na wataalamu wangu hamwezi kutambua na kuwaandikia dokumenti za hayo maeneo yao. Sasa shida nini? Waandikieni, kila mmoja ashike eneo lake, ajue mimi eneo langu ni hili na mimi hili. Sijui tunaelewana? Wangapi wanasema waandikiwe kwanza kabla ya kazi kufanyika? Andikiwa eneo langu hili, eneo langu hili, eneo langu hili, upewe dokumenti ya serikali.